Siishi kwa kukalili.
Mm.
Kiukweli kabisa, ili naliongea tena kidhati.
Mm.
Nimempata mwanaume ambaye hata kama ananipa 10,000, 7,000, 15,000 ananipa.
Mm.
Zinatoka mfukoni mwake.
Mm.
Sijawahi kuwa na mwanaume akanipa pesa. Huyu ni mwanaume wangu wa kwanza ambaye ninampenda, tunaishi na tunako pamoja, ambaye ananipa hela.
Mm.
Siku ya kwanza kabisa kudate naye nilishangaa ananipa hela.
Mm.
Yaani nilishangaa, nikafurahi, nikahisi kama nimepewa milioni. 10,000 tu alinipa.
Mm.
Lakini nilifurahi nikaona kama amenipa milioni. Si unaona vile ambacho moyo unachotaka.
Mm. Mm.
Yaani mapenzi hayatakagi mapesa.
Mm.
Penzi nataka the way unavyomtreat mwenzio, the way ambavyo unamuonesha ulichonacho cha thamani gani.
Mm. Kweli?
Sijui umeelewa? Kwa hivyo mtu mwingine asihisi kwamba au akamzungumzia tu kaka wa watu kwamba eti ni sifa hiyo, mimi nakataa huyu kaka sifa hiyo hana hata kidogo.
Yeah.
Ni kaka wa watu ambaye anajishughulisha na kazi zake mwenyewe, ni kaka ambaye kwanza ananisupport kazi zangu mimi za muziki, ananisupport kazi yangu mimi ya biashara yangu ya chakula.
Mm.
Ni kwamba hata ukimkuta pale ofisini ni kwamba ananisaidia mimi.
Mm. Mm.
Sometimes tunatingwa na wateja wanakuwa wengi, haogopi, ananisaidia mimi kwa sababu hata kama nikiwa nimepata kitatusaidia pamoja.
Yeah.
Unajua kwamba hela yake alionayo kiniongezea na kwangu inatosha.
Mm.
Kwa hiyo mimi waga sinaga tamaa. Ndio maana uonage mimi niko na mavigogo, hapana.
Mm.
Mimi nahangaikaga tu na watu ambao tunaweza kwenye kusaidiana katika maisha.
Okay. Mm.
Unajua hii vitu mtu anataka, au labda leo ningeuliza tu mashabiki zangu walitaka kuniona mimi na bwana natembelea mkongojo, ndo angeona kwamba Shishi ndo bwana wake.
Mm. Mm.
Sababu sioni sababu ya kusema kwamba wakina watu niko na kaka ambaye tuko naye sawa, wataanza hey, Mario unambebea na mtoto watu.
Mm.
Jamani.
Kwanza mambo ya kishamba kizamani.
Yani inakuwaje tunaanza kuambizana maswali kama hayo? Ulitaka unione hao watu ambao wanataka kuwa na wazee ni wale ambao kina dada wanaopewa pesa na hao wazee, watafanyaje?
Mm.
Hamna namna.
Hamna jinsi.
Kwamba unakuwa na mnaita masponsor ili wawasaidie nyinyi.
Mm.
Lakini mimi si, I don't need a sponsor. Mimi nafanya kazi zangu mwenyewe, bwanangu pia anafanya kazi yake mwenyewe.
Mm. Mm.
Tunakutanisha 1000 na 1000 na kwa 2000. Hasa hapo mimi nikahangaika na sponsor wa kazi gani?
Mm. Kwa kweli.
Uzee ale uzee wake amaliza nao, vijana wake je kumalizana naye kwa kazi gani? Kwa hiyo inakuwa ngumu kwangu, ndio maana tunashindana hapo.
Kweli. Mm.
Wasichana na miaka 18, 20, 30 wanahangaika na wanaume wa miaka 50 kwa sababu tu wanapewa viela.
Mm. Kweli.
Sasa unataka kulinganisha na mimi ambaye natafuta pesa zangu nikaanze kuhangaika tena na mwanaume wa miaka 50, 40, 60 huko. Wakazi gani? Yaani mimi kweli sasa hizi mimi miaka hata 30 sijafika nikaanza kuchezea mvi za miaka 80 kwa sababu tu ya 200,000, 300,000 au kwa sababu ya kodi ya nyumba.
Kwa kweli. Kwa kweli. Mm. Mm.
Hapana, mimi am a super woman.
Kwa kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo na fight mi kama mimi.
Mm.
Ndio maana huwezi kunikuta mimi nahangaika na sponsor. Wanahangaika na masponsa wao wasichana kwa sababu wanategemea kupewa pesa na hao masponsa.
Mm. Ni kweli unachoongea.
Sijui unanielewa? Kwa hivyo tunatofautiana hapo, different, big different.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mmoja pambane na hali yake. Wewe unapambana na mzee wako, pambana naye. Mimi nitapambana na kijana mwenzangu, acha nipambane.
Mm.
Ndio raha ya maisha.
Kwa kweli.
Hivi kweli nihangaike kutafuta yeye nikaanza kuhangaika na mzee tena saizi?
Kwa kweli.
Kweli jamani? Ah, hii so size. This is not fair.
Uchebe, naomba nikuulize swali. Unafanya kazi gani na ilikuwaje ukampa Shilole pesa mpaka akafurahia hivyo?
Mimi najishughulisha na ufundi wa magari.
Oh, sogea kwenye mic.
Najishughulisha na ufundi wa magari, I mean mechanics.
Mm.
Yeah.
Okay.
Na naipenda sio kazi yake, sikuamini ni mtu mwanaume ambaye nilikuwa napenda nimpate.
Mimi nimefanya,
Yaani mwanaume mkaja kachafuka. Nianze kuchukua manguo nifue naona raha, yaani mwanaume wangu katoka kazini. Me, I don't need the guys like lamba lamba ulimi, hana kazi ya kufanya, amekaa tu anaanza kuchezea game pale sebuleni kwangu.
Eh. Ya masharobaro.
Ah, mimi hapana.
Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo endelea baby.
yeah, mimi ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi ya mechanics, I mean kama miaka 5.
Mm.
Kanikuta na kazi yangu na nimemwambia mimi kazi yangu ni hiyo ambayo nategemea simu. Kwa hiyo kipigiwa simu katika business zangu, wanaenda nafanya kazi zangu, kama kimpatikana hichi tunakiweka kama shughuli zake.
Mm.
Sina kazi, nimetulia nasubiri kazi yangu ofisini ambayo Shishi Food pale.
Mm. Mm.
Naishughulikia kazi ya mwanamke wangu.
Mm.
I mean ina faida kwake na faida kwangu pia.
Mm.
Yeah.
Babe, asema unahisi ni sahihi kutambulisha wanaume wako kwenye media?
Unajua nikwambie Diva, mimi sio muongo.
Mm.
Alafu I'm not a stupid woman.
Mm.
Unajua mimi ni mwanamke ambaye niko wazi sana na jambo langu lolote.
Mm. Mm.
Ndio maana watu wananipenda sana kwa sababu ya uwazi wangu. Sioni sababu nikawa na mtu alafu nikamficha, hainisaidii.
Kweli.
Niwaonyeshe tu kwamba hata mabaya yangu miyajue pia. Kama hivi mnanikosoa, Shishi ulikuwa na umetutambulisha, Shishi ulikuwa umetutambulisha.
Mm.
Lakini nimewapa sababu kwamba natamani niwepo naye nidumu naye siku zote, lakini kuna sababu zilizopo nje ya uwezo wangu. Kwa nini nijitese? Lakini nahisi tangu nimekuwa na kaka huu mwezi wa 7 sasa.
Mm.
Ndio kwanza mwezi huu mmeanza kumsikia. Mimi wiki hii tu tangu juzi nimeona Shilawadu. Nikaona acha nivunje ukimya. Lakini mimi siku zote hakuwahi kumsikia, hamkuwahi kumuona wala nini. Kwa hiyo nimeweza kumgundua pia sio mwanaume ambaye anataka kiki, sio mwanaume ambaye hataki mambo yake, anataka kazi tu, maskini ya Mungu.
Mm. Mm.
Yaani nampenda kwa sababu yuko kamili kila idara.
Mm.
Unanielewa shoga yangu nikisema kamili kila idara?
Nakuelewa.
Usiku ujue saizi. Jamani Shishi mimi.
Raha zimekuzidi.
Sana shoga yangu, ukisikia ndio maana nimepata kamwili ni shoga yangu.
Kweli.
Nimenenepa, watu wasione nimenenepa tu hivi, nimenenepa kwa kuridhika.
Umeridhika.
Napendwa mimi maskini ya Mungu, mtoto wa watu, mapenzi yani niliyasahau.
Hujachora tattoo?
Hapana, mapenzi ya kuchora watoto hamna. Mwenyewe anatamani apate pesa nipeleke nikafute hivi vitu.
Kweli?
Na mimi inshallah nina safari ya nje, nikienda nitaenda kufanya. Nikiweza nafanya kwa kweli.
Mm.
Ni mambo tu ya kitoto nikutana nayo na mtu ambaye nilikuwa naye alikuwa mwongozi mzuri kwangu. Kwa hiyo akanifundisha kufanya vitu hivi. Kwa kweli mimi sikuwa na tuacha na hizo habari, ila tu ni kwamba ni
Huyo ndo Nu sasa. Ni Nu.
kwanza ni mimi nianza kuchora tattoo vipi? Silikuwa ni hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwako though. Anasema siku hizi ulewi na Uchebe anachukuliaje swala lako la pombe? Hilo swali liende kwanza kwa Uchebe alafu ulijibu. Swala la pombe alewi?
Pombe anakunywa.
Mm.
Anakunywa lakini hivyo taratibu, kwa sababu alikuwa anakunywa mwanzo, sasa hivi tofauti.
Kapunguza.
Tena sana sana sana. Kwa sababu ukiamka asubuhi tu mashine zinaanza.
Mm. Mm. Mm.
Asubuhi, yani mtu ambaye hivyo afikiri chochote yani.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu sasa hivi pombe anakunywa kama unavyomuona. Sasa hivi ningekuwa kashalewa asingefika unajua.
Kwa kweli.
Sana mwenyewe mabadiliko makubwa sana alikuwa nao. Ndio?
Mm. Kweli.
Kapunguza sana, namshukuru Mwenyezi Mungu inshallah. Itafika tu ataacha tu.
Uchebe, unajua Kiingereza? Bakili Mapanda na kuuliza.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa nasoma kitu ambacho chenye faida kwangu, ambacho nikisoma nikapata fadhila kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Nimewezi sana kusoma elimu ya Mwenyezi Mungu. Yaani Qur'ani.
Kwa hiyo Kiingereza uwezi.
Sio kama siwezi.
Mm.
Sasa kinasikika akijificha.
Kwa mnaongeaga lakini.
Hivyo hivyo cha utani utani.
Baby, I miss you.
Mnaishi wote, mnaishi wote.
Hapana, yeye anaishi kwake, mimi naishi kwangu. Kwa sababu tu kanitolea barua hivi karibuni.
Mm.
Yeah, lakini yeye anaishi kwake, mimi naishi kwangu.
Barua ilienda Igunga au ilifikia wapi?
Barua ikwenda Igunga, lakini na watu ambao unajua katika maisha yetu tunayoishi ni mtu lazima uishi na watu kwa kuheshimiana nao, kwa kuwapenda, mkaishi kama the family.
Mm. Kama ndugu ya.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye amepokea barua yangu ambaye namheshimu sana, ambaye itakuwa sio leo kumtaja, itakuwa sijapata ruksa, ila barua ilienda kwake, na muda si mwingine tena nitakuja hapa hapa nitakwambia barua ilichukuliwa na nani na ikajibiwa na nani.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Page ya Clouds of MTZ anasema vipi ile barua ya Kiingereza mtoto wako ulielewa?
My God.
Hamidu Twa Kiondo.
Hakuna kitu kiliniliza na kunifanya nihuzunike.
Mm. Mm.
Naomba nishare na mashabiki wangu sasa. Kwa yeyote ambaye yuko nyumbani ananisikiliza, ni kwamba hakuna kitu kinauma kama kutumiwa kitu ambacho hukijui.
Mm. Mm.
Unakiona lakini hujui. Unaweza ukangamua ngamua tu. Na leo inaniuma sana pale watoto wangu wanapo upgrade kwamba anaweza kuandika barua kama ile kubwa nzito, naanza kuichukua nampelekea mtu, nisomee, mwanangu ameniandikia.
Mm. Mm. Mm.
You know, inauma sana kwa sababu hela zangu mimi ndo zinanitesa.
Yeah.
Mtoto wangu anaenda kuniandikia kitu kama kile, lakini ukitizama ile barua ameandika for yani Mapenzi, kwa passion kwamba mama anapigana kwa ajili yangu.
Mm. Mm. Kweli.
Mama mimi nafurahi kwa sababu yani sijui nieleze vipi. Huyu mtoto Mungu tukambariki. Ndio maana huko shuleni kwao ni head girl wa shule nzima. Yani she's the very talented.
Mm. Mm.
Aliponitumia ile barua kwa kweli niliumia, nikaanza kuhangaika sasa namtumia nani barua? Nikamtumia mtu mmoja, hata siwezi kumtaja jina lake.
Mm.
Nikamwambia hebu soma alafu niambie mtoto wangu kamaanisha nini. Kwanza alituma message akanipigia simu. Alituma message ya kulia alafu akanipigia simu.
Mm.
Ananiambia Shishi nalia, nashindwa kuandika.
Mm.
Yaani mwanao ameongea vitu ambavyo yani sijui nikueleze. Akaniambia anyway, ngoja mimi nikuexplain. Akaanza kuandika message kwa moja tu moja baada ya nyingine.
Mm.
Amekuambia kwamba anakupenda sana kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unapigania sana na nani na riziki mambo yangu mengi kwa ajili yao.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yani hivyo. Afu vitu vingi tukaandika. Akasema light kama ningejua kusoma Kizungu hivi ningekuwa najisikia vizuri na mimi ningemwajibu tena.
Mm.
Lakini nikasema mwanangu kwa nini angeandika Kiingereza akatafsiri na Kiswahili?
Mm.
Anajua kabisa mama yangu nitampa shida, lakini najua anajua kwamba nitampa mtu ataweza kunisaidia kusoma Kiingereza. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuelewa alikuwa anasema nini kupitia mtu nilompa anisomee.
Mm. Hicho anasema baba watoto wako yuko wapi?
Baba
Anawahudumia watoto?
ni baba wa watoto wangu, mimi ni mama wa watoto, mimi tu nalea watoto wangu.
Mm.
Yeah.
Baba yuko wapi?
Kwa sababu baba kila mtoto na baba yake.
Ah, okay.
Yeah.
Aya. Ada anawalipia nani? Prince Wizi ameuliza.
I say I'm superwoman.
Kwa baba wanatelekeza watoto.
Hivyo hivyo mtu akitaka kukuletea it's okay. Kama amepata haya, hajapata, lakini mara nyingi nahangaika mwenyewe na watoto wangu.
Pole.
Kawaida sana.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.